Wana Simba ubaya hii. Kesho tunakwenda kumtoa mwali. Kesho ndiyo kuna jambo letu ambalo limetuweka hapa. Kesho tunakwenda kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Hatuna jambo jingine lolote wana Simba tunalolitaka kesho zaidi ya kwenda nusu fainali. Hakuna jambo la umuhimu katika maisha yetu wana Simba kama kwenda nusu fainali kesho. Hakuna chochote chenye thamani kwenye maisha yetu kwa siku ya kesho kama sisi kwenda nusu fainali. Tunatoa kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Tutafanya kila kitu na tunafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Mwezi wa Ramadhani mshawahi kusikia itikafu 10 la mwisho lile, watu wanamiaga msikitini. Basi niwaambie tu, na sisi Simba tumefanya itikafu yetu Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunavuka tunakwenda nusu fainali. Tuko pale kuhakikisha kwamba tunadhibiti kila mchawi mweusi na mweupe anayetaka kutuletea figisu, tunahangaika naye kuhakikisha mnyama anakwenda nusu fainali. Na niwaambie wanaazimio, tuko salama sana. Kilichobaki tu ni kwenda kutimiza ubaya ubwela, tunakwenda zetu nusu fainali. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuchelewesha, hakuna wa kutukwaza. Kesho mnyama kwenda nusu fainali. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa mikakati tuliyokuwa nayo, kesho wana Simba niwahakikishie kwa 100% tunakwenda nusu fainali. Niwaambie tu, mwana Simba haustahili kuwa na uoga, haustahili kuwa na wasiwasi. Hili jambo liko kwenye mikono yetu. Hili ni jambo ambalo tunalimudu, hili ni jambo ambalo tunaliweza, hili ni jambo ambalo hatuhitaji ushirikiano na mtu yoyote. Wana Simba wenyewe tunaweza kumtoa Mwarabu na tukaenda nusu fainali. Hili ni jambo ambalo tunaliweza kwa 100%. Sasa hili tuweze kulitimiza hili jambo, lazima kila mwana Simba atimize wajibu wake. Ukiona mizengo imekuwa mingi kazini, nenda hospitali, chukua fomu ya daktari, asubuhi mpelekee bosi, rudi nyumbani kupumzika. Saa 10 tukutane Benjamin Mkapa. Tuone nani atakulazimisha unafanya kufanya kazi unaumwa.